Bila shaka sisi ndisi na hapa ndipo tuendelee mbele. Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Peres Jepchirchir alituzwa kama mwanamichezo bora katika hafla ya wachezaji bora za SOYA zilizofanyika mjini Naivasha.
Wacha nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na pumzi ambaye ametupa wakati kama huu. Pia wacha nishukuru the organizers of SOYA Award for organizing this event despite the challenges of COVID-19. Wacha Mungu awaonekanie.
Naam, ni Peres hapo Jepchirchir ambaye mwanariadha mzuri sana na bila shaka kidole chema daima dawama huvikwa pete. Mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga anachezea klabu cha Al Duhail katika ligi ya Qatar. Alitawazwa kama mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2020 baada ya kuwa mfungaji bora na klabu cha Kashiwa Reysol nchini Japan kabla ya kutua Katari.
First of all, I'd like to take this opportunity to thank God for the blessings that He shown me throughout the 2020 season. It was a fantastic season for me, and to be able to be crowned SOYA Sports Personality of the Year, I'm really humbled. I want to thank you, everyone who believed in me, starting from my teammates in Kashiwa Reysol in Japan, the coaching staff, and all the fans in Japan and also in Kenya who cheered me out throughout this 2020 season.
Naam, natabasamu manake wenzangu hapa wasema sasa ulikuwa unapiga look, ulikuwa unapiga pamba, sijui pamba ni nini katika tuzo hizo za SOYA zilizofanyika kule Naivasha. Na wengine waliotamba katika tuzo hizo ni Dominic Ndigiti kwa ubunifu wake wa jiko, Shadrack Wamboi na Fidelis Njoki kwa kutilia maanani masala ya jamii, Henry Wanyoike, Onesmus Munyao na Nancy Chelangat kwa wachezaji walio na changamoto miongoni mwa wachezaji wengine. Dhamira ya awamu ya mwaka huu ilikuwa ni kutafakari vipi wachezaji walijiandaa wakati huu mgumu wa virusi vya korona. Na Paul Tergat, mwanzilishi wa tuzo hizi, alidokeza kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuzawadia wachezaji kutokana na janga hili la virusi vya korona. Namna aliyekuwa katibu mwandamizi katika Wizara ya Michezo Hassan Nur Hassan, ambaye kwa sasa amejiunga na Wizara ya Elimu, akiwakilisha waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed, alisema kwamba kama wizara wataendelea kutilia maanani hadhi ya michezo nchini, haswa mwaka huu ambapo Kenya inajiandaa kushiriki mashindano ya Olimpiki kule Tokyo, Japan.
The SOYA event theme this year, Overcoming Adversity in Sports, they aptly captured the situation. But we are gathered here to declare that though we have been down, we shall rise again. Though we lost major opportunities to engage in competitive events and earn a living, we shall rise from ashes and prosper again.
SOYA had to be held despite the ravaging effects of COVID-19 that rendered 2020 virtually a blank year activity-wise. We must, in solidarity with all our national and global citizens, demonstrate a resilient power of sports through innovative approaches, which gives us a victory over any major obstacle or any major disaster that might come our way. The symposium that took place prior to this gala was engineered to equip our sportsmen or athletes from various sports disciplines.
Hafla hizo hizo tu za kutuza wachezaji bora nchini, tuzo za SOYA, naibu gavana wa kaunti ya Nakuru Daktari Eric Korir Kipkoech amedokeza kwamba uga wa Afraha utakarabatiwa na kuwa na wa hadhi za kimataifa.
Nakuru is a sporting county. And for those of us who have been there long enough, you remember Afraha Stadium. The former Afraha Stadium was actually an athletics training camp before any major event. And this is where these people were honing their skills before they went to compete internationally. And I want to tell you today that we are also upgrading this Afraha Stadium to the international status. We did groundbreaking recently, and we'll be investing a lot of money in it so that we can have all the sporting activities taking place in this country, be it basketball, be it badminton, be it athletics, be it football, be it rugby, whatever event, swimming, they'll all be actually done in Afraha. So we'll be investing a lot of money so that we can actually make that a success, because Nakuru is actually a sporting county and the work has commenced on that. In fact, the contractor is already on site and that work has started for Afraha Stadium upgrade.